Lakini pia kwa niaba ya Watanzania, Captain Tesha, naomba nikuahidi, najua umetusisitiza katika kauli yako ya kwamba tusifanye vurugu, tutoke tuandamane kwa sababu ni haki kikatiba kuandamana kudai haki zetu ambazo zimezulumiwa na zinaendelea kudhulumiwa na kukandamizwa na serikali ya Samia ikiongozwa na Kikwete na kundi lao la wahuni. Umetusisitiza na kutuasa tusifanye vurugu ya aina yoyote. Habari za muda huu ndugu zangu wa Tanzania, amani ya Mungu iwe juu yenu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, wapenda haki, wapigania haki, wazalendo tunaoipenda nchi yetu Tanzania, na wasalimu kwa jina la Tanzania yetu. Enyi ndugu zangu wa Tanzania, naamini tumeona video ya kapteni wetu Tesha ambayo ameifanya siku ya leo, lakini naomba mniruhusu niongee kwa niaba ya sisi wa Tanzania wapenda haki na tunaopenda pia amani ndani ya nchi yetu. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu siamini leo hii kama kuna Mtanzania ambaye yupo tayari na anatamani kuona vita vitokee nchini kwetu, kwa sababu wote tunaelewa madhara ya vita, wote tunaelewa kwamba vita sio vizuri. Kwa hiyo siamini kabisa kwamba kuna Mtanzania ambaye anafurahia kuona vita ama anahitaji vita, isipokuwa wananchi wengi tumechoshwa na udhalimu na mateso na unyanyasaji wa serikali ya CCM, serikali ya Samia ikiongozwa na Kikwete. Ndugu wa Tanzania wenzangu, niko mbele yenu kwa niaba yenu, naombeni mnipe kibali hicho nikisema kwa niaba yenu kwamba kwa kipekee kabisa naomba nimpongeze Captain Tesha ambaye kwa namna nyingine ni kaka yetu ambaye ni mzalendo ndani ya taifa lake, kwa sababu siku zote tunaamini msema kweli ambaye atakuwa tayari kuwatetea wananchi, kusimama upande wa wananchi na kusema ukweli kwa yale yote ambayo sio sahihi, especially katika ukandamizaji wa haki katika nchi yoyote, huyo tunamuita ni mzalendo, na siku zote daima atakuwa akiungwa mkono na wananchi. Naomba nimpongeze Captain Tesha kwa kutoa kauli kwa niaba ya, naamini kwa niaba ya wanajeshi walio wengi. Siamini kwamba Captain Tesha yuko peke yake. Siamini kwamba Captain Tesha amesimama yeye kama yeye, kwa sababu nina imani ndani ya jeshi letu la wananchi wako akina Captain Tesha wengi ambao wana ufahamu, wana akili timamu na wana uzalendo wa kutosha wa kuyaona haya mabaya yanayoendelea ndani ya nchi yetu, kwa sababu suala la utekaji halina polisi, halina mwanajeshi, halina usalama wa taifa, halina raia wa kawaida. Swala la utekaji na mauaji ya watu Tanzania, hasa wasema kweli ambao hawana makosa yoyote, sababu ya kuuawa kwao ni tu kusema ukweli na kuitetea jamii yake. Hakuna mtu anayefurahishwa na kitendo hicho. Kwa hivyo, naomba kumpongeza Captain Tesha kwa ujasiri, uzalendo wa kusimama upande wa haki, kwa sababu kitendo hicho kinahatarisha maisha yake na kinahatarisha kazi yake. Nadhani mnaelewa Kwa jeshi letu la Tanzania, wanajeshi wana kiapo cha utii. Wana kiapo cha utii kwa maana, kwa tafsiri ya serikali yetu ya sasa, kwa tafsiri ya serikali ya Tanzania, kwa hayo yote aliyoyasema Captain Traore, I mean Captain Tesha. So naamini kwa serikali yetu ya sasa, kwa yale yote aliyoyasema Captain Tesha na kitendo cha yeye kusimama hadharani na kuyasema aliyoyasema, ni dhahiri shahiri kwamba maisha yake yako hatarini, na pengine mpaka sasa bila shaka wahuni pengine wameshaanza kumtafuta. Hivyo basi, Watanzania wenzangu, nawaomba msilichukulie jambo hilo kirahisi na wala msilione ni jambo la kawaida. Captain Tesha amejitoa kwa niaba yetu Watanzania. Hivyo basi, Watanzania wenzangu, tusirudi nyuma katika harakati zetu za kudai haki ndani ya Tanzania, za kudai kutafuta hatima bora ya Tanzania yetu. Lakini pia kwa niaba ya Watanzania, Captain Tesha, naomba nikuahidi, najua umetusisitiza katika kauli yako ya kwamba tusifanye vurugu, tutoke tuandamane kwa sababu ni haki kikatiba kuandamana kudai haki zetu ambazo zimezulumiwa na zinaendelea kudhulumiwa na kukandamizwa na serikali ya Samia ikiongozwa na Kikwete na kundi lao la wahuni. Umetusisitiza na kutuasa tusifanye vurugu ya aina yoyote. Napenda ni kuahidi Captain Tesha, na kuahidi Captain Tesha kwamba Watanzania hatutafanya vurugu yoyote na wala hatukupanga kufanya vurugu ya aina yoyote. Tulipanga kutoka tarehe 29 Oktoba kuikomboa Tanzania yetu na kuitengeneza Tanzania iliyo bora. Nadhani Captain Traore unaelewa na unatujua, unajua nature ya Watanzania na inajulikana hivyo Tanzania, amini duniani kote. Nature ya Watanzania inajulikana Tanzania duniani kote. Hakuna wa kulipinga hilo kwamba Watanzania ni wakarimu, ni wazalendo, wenye upendo, wanaopenda haki, wasiopenda kuona vurugu na machafuko ndani ya nchi yao. Hakuna Mtanzania anayependa vurugu, hakuna Mtanzania anayependa vita, hakuna Mtanzania aliye tayari kuleta hivyo. Ila tuliwahi kusema huko nyuma, tutaandamana kwa amani, hatutaanza vurugu, hatutaharibu mali ya mtu yoyote, hatutaua mtu yoyote, hatutapiga mtu yoyote, kwa sababu hatutakuwa na silaha ya aina yoyote, hatumiliki silaha za aina yoyote. Kwa Mtanzania wa kawaida nchini Tanzania hupaswi kumiliki silaha yoyote. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kujeruhi, hakuna mtu anayeweza kuua mtu, mali au kitu cha aina yoyote. Isipokuwa tulisema na tulijiapiza, endapo polisi wataanza kutushambulia na kutuumiza na kutupiga, hatutakaa kimya. Hilo tujiliapiza. Lakini kwa kuwa kaka yetu, kapteni wetu Tesha, umejitokeza na kutuhakikishia kwamba wewe na wanajeshi wenzio walio wengi ambao ni wazalendo na wapenda haki, wapenda amani, kwamba mko upande wetu, na umeliasa jeshi la polisi lisipige mwananchi wala lisiue mwananchi, kwamba siku hiyo itakuwa salama. Tunakuahidi Captain Tesha, Tunakuahidi Captain Tesha, kwa wewe kusimama upande wetu, Captain Tesha, tunakuahidi hatutaharibu mali, hatutapiga mtu aina yoyote, hatutaleta vurugu ya aina yoyote. Tutaandamana kwa amani na nina hakika tarehe 29 Tanzania mpya inaenda kuzaliwa. Tanzania mpya inaenda kuzaliwa tarehe 29 Oktoba. Ewe mwananchi, amka. Unalala una raha gani? Toka, simama, pigania nchi yako. Tanzania mpya inakuja. Asanteni sana.